Moja ya magolkipa nguli kabisa kwenye soka la Dodoma, na ukizungumzia mtaa wa Chang'ombe na kutaja moja ya magolkipa wenye kipaji kikubwa sana ni ndugu yangu Naso. Naso, nataka kupata komenti zako kuhusiana kwanza na ndondo ya msimu huu wa 22-23.
Mashindano ya Ndondo 2022-23 ni mashindano mazuri sana. Kwanza yanavumbua vipaji. Tumeona hapa timu yetu ya Chang'ombe, vijana wengi wadogo wadogo wanacheza mpira vizuri, na pia inakuwa ni kama fursa ni kwa vijana kuweza kucheza hapa na kutafuta tena timu sehemu nyingine. Kwa hiyo anasaidia sana ni katika mkoa wetu wa Dodoma. Tunashukuru Clouds kwa kutuletea Ndondo Cup, kama tunapata burudani na vitu kama hivyo.
Tukiachana na kuhusu maoni ya mashindano kwa ujumla, wewe ni shabiki mkubwa sana wa Gwasa au shabiki kindakindaki. Unaiona nafasi ya Gwasa wapi kwenye mchezo wa leo, lakini pia kwenye mashindano yote kwa ujumla?
Tukianzia mashindano ni mashindano siku zote. Yaani mtu aliyekuwa kajipanga vizuri, kama mwalimu kachanga hata zake vizuri, wachezaji lazima timu iweze kupata matokeo kwenye kila mchezo. Na hii Ndondo Cup ni mechi ambayo zinatakiwa ni kila timu ushinde, na watu wanashindana kweli. Kwa hiyo bila kushindana timu haiwezi kupata matokeo, lakini tunashukuru kwenye mchezo wa leo vijana wetu wa Chang'ombe wanacheza mpira vizuri, wamekutana na wapinzani wao, wapinzani wao wanawapa changamoto, wanacheza mpira vizuri mpaka sasa hivi timu inaongoza goli 1. Kwa hiyo mimi naona tunafika mbali kwenye haya mashindano.
Sawa, huyo alikuwa ni ndugu yangu goalkeeper nguli wa Chang'ombe, lakini pia ni mdau mkubwa sana wa Gwasa Football Club. Ukiachana na Solo, niko na ndugu yangu hapa mwingine. Nataka nisikie yeye.